Siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ambavyo tunaweza kuikomboa nchi au kuikomboa ardhi, na maana ya ukombozi Kiingereza kinaita redemption. Tunakwenda kuangalia namna gani tunaweza kufanya ukombozi juu ya nchi, tunavyoweza kufanya ukombozi juu ya nchi, namna tunavyoweza kufanya deliverance, kuifungua ardhi. Lakini zaidi sana tufahamu kuwa Mungu siku zote anakaa pamoja na watu wake. Yaani Mungu anakaa na sisi, anakuwa mwenzetu kwenye mitaa, anakuwa mwenzetu kwenye sehemu tunazofanyia kazi, anakuwa mwenzetu kwenye nyumba zetu tunazoishi, anakuwa kama mwananzengo mwenzetu, kama mwanamtaa mwenzetu, anakuwa kama mwananchi mwenzetu. Anapenda hivyo, na yeye siku zote anakaa pamoja na wale watu ambao yeye amewachagua kuwa watu wake. Kila watu ambao yeye Mungu amewachagua anakaa nao. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kukaa pamoja na watu wake. Lakini Mungu anakaa sehemu ambayo ni safi, hakai sehemu ambayo imechafuka. Anakaa sehemu ambayo ni safi, hakai sehemu ambayo imechafuka. Kitabu cha Hesabu ukianzia sura ya 35 inatuonyesha kuna vitu ambavyo vinaichafua ardhi. Kwenye ardhi, sehemu ambazo sisi tunaishi, tumejenga juu yake, na Mungu naye anakaa na sisi, anapita kwenye hiyo ardhi, anatembea kwenye hiyo ardhi, anakaa na yeye pamoja na sisi, na mji wake au kaya yake inakuwa ni ile kaya ambayo watu wake wanakaa hapo, naye anakuwa ni mmoja wa mwananchi ambaye anakaa hapo, anakuwa ni mmoja wa wanafamilia, anakuwa ni mmoja wa wanamtaa kwenye eneo hilo, lakini anakaa sehemu ambayo ni safi. Sehemu inayochafuliwa, Mungu hawezi kukaa hapo. Ona anavyosema kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 35 na mstari ule wa 33 na 34. Imeandikwa hivi. Hii inatuonyesha ni vitu gani ambavyo vinaichafua ardhi. Hesabu 35 mstari wa 33 na 34 anasema hivi: hivi hamtainajisi, hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa. Yaani hatutaichafua ardhi ambayo tunakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi. Maanake damu huwa inaichafua ardhi. Wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake. Kwa hiyo hakuna sadaka ambayo utatoa Kwa ajili ya damu ambayo inakuwa imemwagwa kwenye ardhi ili kwamba ardhi ipate kuwa safi? Hakuna, isipokuwa damu yake yeye aliyeimwaga. Kwa hiyo ili Mungu alionyesha hapa kinachoweza kuondoa au kulipwa kwa ajili ya damu ya mtu iliyomwagwa, anasema inawezekana ikawa damu ya yeye aliyeimwaga. Ndio maana hairuhusiwi kuua, hautakiwi kuua mtu, kwa sababu unapoua ukamwaga damu ya mtu, ukapiga mtu mpaka kufa, inatuonesha hapa, yaani hakuna utakachotoa ambacho kitaondoa hilo doa na huo uchafu ambao ardhi imechafuka kwao. Anasema kwa hiyo msiitie unajisi nchi muiketio, kwa kuwa mimi, anasema ambayo, naomba nirudie tena mstari wa 34. Kwa hiyo msiitie unajisi nchi muiketio, ambayo naketi nami kati yake, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Mungu anasema tusiitie unajisi ardhi kwa kuwaua watu, kwa kumwaga damu za watu, maana yake kwa kutoa uhai wa mtu. Tunapotoa uhai wa mtu kwa kumuua, Mungu anasema tunaitia unajisi nchi, yaani tunaichafua ardhi ambayo sisi wanadamu tunakaa. Na tunapoichafua hiyo ardhi, Mungu mwenyewe anasema anakaa kwenye hiyo ardhi, anakaa na sisi, anakaa pamoja nasi, anakuwa miongoni mwetu, anakuwa pamoja na sisi. Kwa tunapoichafua, Mungu hawezi kukaa mahali pachafu. Tunapoua watu, tunasababisha Mungu anaondoka, anakuwa hakai na sisi, anakuwa mbali na sisi badala ya kuwa karibu na sisi. Na tunapofanya hivyo, tunasababisha pia ile ardhi ambayo tumeua watu inasababishwa, tunasababisha laana kwenye ile ardhi. Hata inafika wakati utakuta kila unachokifanya hakifanikiwi, kwa sababu biashara zetu, maduka yetu yamejengwa juu ya ardhi, nyumba zetu zimejengwa juu ya ardhi, ndimo tunamolala, ndimo tunamoamkia pia, ndimo tunamoishi, na kwenye ardhi hiyo hiyo ndimo tunapotembea juu yake. Kuna njia kwenye ardhi humo ndiko tunakopata vyakula mbalimbali tunavyolima na kuvipanda humo. Tunapoinajisi tunaiharibu, tunafanya ardhi haiwezi kutusapoti kwenye kitu chochote, kwa sababu ili tubarikiwe, neno la Mungu linasema Mungu huwa mbingu anaitikia mbingu, lakini mbingu huwa inaitikia ardhi, na ardhi ndipo inapoitikia mbingu inazaa, ndipo inapotusapoti sisi tunafanikiwa. Lakini kama mbingu haijaitikia ardhi, basi ardhi haiwezi kutusapoti sisi kufanikiwa. Kile tunapokwenda inatambua sisi ni wakina nani na tumefanya nini. Kwa hiyo pale ambapo tunakuwa tumeinajisi, inakuwa ni vigumu sana ardhi ikatufanikisha, inakuwa ni vigumu ardhi ikatusapoti kwenye kazi zetu. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya 4 tunaona habari ya ndugu wawili, Kaini na Habili. Huyu Kaini akamuua ndugu yake. Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 8, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kwa hiyo kilio cha mtu aliyeuawa akalia. Na kwa nini ilimlilia Mungu hiyo sauti? Maana yake anamwambia Mungu, ona alivyonitenda mtu huyu. Mungu, ukanitakie kisasi kwa mtu huyu. Ndipo sasa unakuja kuona zile kelele zinakwenda masikioni mwa Mungu, na Mungu anamlaani Kaini kwenye ile ardhi kwamba hata akiilima isimpe mazao, lakini sababu ya kuua ndugu yake kwenye ardhi. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 utaona pia inatuonesha kuna ardhi ambayo ilikuwa haizai chochote, hata maji yake yalikuwa ni machungu. Ile eneo lilikuwa linaonekana zuri sana kwa kuishi, lakini halikubali mazao. Lakini kinachozaliwa pale kinakuwa kimepooza. Imeandikwa kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari kuanzia wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka kwenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa, kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Kwa neno la Mungu linatuonyesha nini hapa? Pamoja na ya kwamba ardhi ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa na kasoro kwenye maji. Na kwetu unaweza kukuta ardhi ni nzuri, mahali ni pazuri, pako karibu na barabara, panafikika vizuri, lakini michwa ikawa ni tatizo. Mahali ni pazuri, panakalika vizuri, lakini pana shida ya maji. Mahali ni pazuri, lakini kuna kasoro mojawapo. Lakini tunaona ya kwamba walipomwambia yule mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha kwa kadiri alivyoongozwa na Mungu akafanya alichoambiwa na Mungu. Kweli lile tatizo ambalo lilikuwa kwenye ile ardhi ambalo lilikuwa ni la maji, na pia lilikuwa linachokizaa kinakuwa kimepooza, kinakuwa kimekufa. Kama ni mazao, umepanda mahindi, hayaoti mahindi. Lakini inatuonyesha kwamba tunachoweza kujifunza hapa, Mungu anaponya ardhi, anaiponya ile kasoro yake, anaponya kile ambacho ni kasoro kwenye hiyo ardhi, na ardhi inakuwa nzuri, inakuwa haina kasoro yoyote. Kama ambavyo hiyo nchi sasa, hii nchi ni nzuri, hii ardhi ni nzuri, lakini shida ni maji tu. Na sisi tunaweza kuona hii ardhi ni nzuri, lakini iko shida fulani ambayo ipo kwenye hiyo ardhi, lakini Mungu anaweza akaponya na hiyo shida iliyopo ikaondoka. Kwani wewe kuomba Mungu aiponye hiyo ardhi, na hilo ambalo unalijua ni tatizo, kadiri utakavyoomba hilo tatizo ambalo umeliona, unaona hili eneo ni zuri sana la Kangari, Unaona hili eneo la Mwanza ni zuri sana, lakini kuna kasoro ambayo wewe yamkini umeiona na wewe ndio uliyetambua kwamba hii ndio kasoro pekee. Mwambie Mungu aponye, maana inaonyesha kabisa, Mungu anatuonesha anaweza kuiponya ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukaangalia mwenyewe ukaona zipo kasoro nyingi. Ni wewe kumwambia Mungu, ponya hii kasoro isiwepo. Inaweza kawa kasoro nyingine ni watoto kuacha shule. Ni sisi kusema Mungu, ponya hii ardhi isifanye watoto wake kuwa wanaacha shule. Ponya hii ardhi. Ni wewe na mimi kusema juu ya hii ardhi. Lakini kingine pia, neno la Mungu linatuonesha, linatuambia tunao wajibu wa sisi kuikomboa ardhi. Kwenye kitabu cha Walawi sura ile ya 25 na mstari wa 24. Walawi sura ile ya 25 na mstari ule wa 24. Kitabu cha Walawi sura ile ya 25 na mstari ule wa 24. Anasemaje Mungu? Mungu anamwagiza Musa, anawaambia hivi, Walawi sura ya 25 na mstari ule wa 24, anawaambia, nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, anasema Bwana. Maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya miliki yenu. Mungu anasema haitupasi kuiuza nchi, haitupasi kuiuza ardhi. Kuuza manake ni nini? Unampa umiliki mtu mwingine, unampa mwingine eneo alimiliki, ndio maana ya kuuza. Kwa hiyo Mungu anasema ametukabidhi sisi sehemu, hatutakiwi kumpa mwingine akawa na anamiliki hilo eneo. Hatutakiwi tuache ardhi akamiliki mwingine. Ndivyo hatutaki kuacha ardhi ikamilikiwa na mambo ambayo tunajua ndiyo yanayetia kasoro hiyo ardhi. Ni wajibu wetu kukataa ardhi kumilikiwa na wengine. Maana yake kuwapa wengine miliki ni pale ambapo wewe umeacha kuimiliki, kuicontrol, umeacha kuitawala. Kumbuka Mungu alivyosema wakati anaumba vitu kwenye kitabu cha Mwanzo, alisema hivi, alipotuumba sisi akatuambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Tumepewa sisi kuiamuru ardhi, kuiambia ardhi nini tunataka ifanye, sio kuiacha ijitawale yenyewe kwa kufanya inachotaka yenyewe. Sisi tumepewa kuitiisha, maana yake kuifanya itii hata kama haitaki. Ndio tumepewa sisi. Kwa ni wajibu wetu kuitiisha ardhi na kuikomboa, kutoacha ijimiliki yenyewe. Tumepewa kumiliki sisi, hatutakiwi kuuza, tunatakiwa kukomboa. Na maana ya kukomboa ni kurudisha umiliki, kumiliki mwenyewe. Kukomboa, ukomboe kitu kisicho cha kwako, ni kwamba unakirudisha kile kilicho cha kwako kwa kuingia gharama ya mkini. Itatakiwa uingie gharama kubwa kuliko gharama ambayo ulikuwa umekiuza. Ndio inaitwa kukomboa. Kwa hiyo Mungu anatuambia sisi ni wageni wake tu na wasafiri wake tu. Hapa ndio maana walikuwepo wengine waliotangulia kuishi wakaondoka. Leo mimi na wewe tumekuja kuishi hapa na sisi tutaondoka, kwa sababu sisi ni wageni tu na wasafiri, tunapita. Ndicho Mungu anachokisema. Kwa hiyo hutakiwi kuiacha ardhi ikamilikiwa na wengine, unatakiwa uimiliki. Kwa hiyo twende mbele za Bwana tukaambia Mungu aturehemu pale ambapo tulimwaga damu, tuliua watu, tukaitia unajisi ardhi, hata tukakosa kuwa na Mungu pamoja na sisi, akaishi na sisi. Tumwambie Mungu aishi na sisi, lakini tukamtake Mungu aiponye na sisi tukaiambia ardhi ilete mazao mazuri tunayoyatamani na kuyataka. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako Bwana, sawasawa na maneno yako tuliyojifunza hapa, kwa kuwa neno lako ni kweli kabisa, wala sio uongo. Hakika Bwana unaweza kuiponya nchi, Unaweza kuiponya ardhi, ukaiponya isiwe na yale matatizo ambayo imekuwa nayo. Maana kuponya manake ni kuirudisha kwenye hali nzuri, kuiweka ikawa katika uzuri wake. Nasi Bwana tunatubu, tunajua yamkini kabla sisi hatujaanza kuishi mahali hapa, maana miaka mingi imepita tangu kuwepo ardhi. Yamkini waliotangulia kuwepo waliua katika maeneo haya, wakaua watu kwenye maeneo haya, yamkini katika kizazi hichi cha kwetu. Nasi tunatubu, e Bwana, tunaomba rehema na msamaha, tunaomba toba kwako Mungu uliye hai, maana tumejenga wakati mwingine hatujui ni nini kilifanyika mazingira haya. Yamkini iko dhambi na uovu ulifanyika, yamkini ziko kafara zilitolewa Bwana, lakini utukuzwe kwa sababu hata hao ambao walitoa kafara wakamiliki, e Bwana, wakasema mahali hapa ni pa kwetu, bado hawana umiliki halali, kwa sababu umesema wewe ya kwamba nchi ni mali yako na sisi ni wageni wako tu na wasafiri wako tu. Hata hao waliokuwepo kabla yetu ambao walitoa kafara na kutoa sadaka mbalimbali kwa miungu mingine wakimiliki Bwana, wakitaka ulinzi ili wasiweze kunyang'anywa. Baba, katika jina la Yesu, tunachojua kama neno lako linavyosema, ardhi ni mali yako na sisi pia ni mali yako Bwana. Tunaomba msamaha juu ya mahali hapa. Tunakiri kwamba sisi ni wageni wako na wasafiri wako. Tumejenga katika ardhi iliyo ya kwako. Tunaishi, tunalima, tunafanya shughuli zetu katika ardhi iliyo ya kwako Jehova. Kwa damu ya Yesu tunaomba msamaha, tunaomba toba kwako Mungu juu ya kila dhambi na uovu ambao waliotangulia walifanya, kizazi chetu wamefanya, walioanza kuishi mazingira haya wakafanya. Tunatubu mbele zako Bwana juu ya chochote ambacho kibaya kimeachiliwa kwenye ardhi, ambacho kimekuwa ni sababu ya matatizo mbalimbali na kasoro mbalimbali ambazo ardhi imekuwa nazo. Kama wenzetu walivyotambua kuzama pooza, walivyotambua maji yake ni machungu. Baba, nasi kwa jina la Yesu tunaomba rehema kwa ajili ya mahali hapa. Hatujui wakati mwingine ni nini kilifanyika dhahiri, lakini tunaomba rehema kwa chochote ambacho kilifanyika, maana ni dhambi, maana ni makosa. Ikiwa tulitia mikononi mwa shetani wakati ulitupa sisi, ikiwa Bwana tulitia mikononi mwa roho za giza na uharibifu wakati ulitupa sisi, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba msamaha kwa damu ya Yesu Kristo. Tusamehe sisi, samehe juu ya uovu ambao walifanya waliotangulia tusiowajua, watu ambao hatuwafahamu, hatukuwatambua, lakini walikosa kwako. Tunatubu e Bwana kwa niaba yao kwa jina la Yesu, na tunatubu kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Tunatubu kwa ajili Bwana ya uzao wetu kwa jina la Yesu Kristo, na hata kwa ajili ya wale ambao watakuja baada yetu kwa jina la Yesu Kristo. Rehema zako na huruma zako zikawe juu ya watu wakao sasa, zikawe juu ya jamii inayoishi sasa, zikawe juu ya kizazi hichi kilichopo sasa, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, usiruhusu uharibifu na uovu kumkuta mtu yeyote Bwana wa kizazi hichi cha leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji msamaha wako na msaada wako. Hatutaki kukaa peke yetu e Bwana katika miji, tunataka tukae na wewe. Tunataka uwe mwanafamilia mwenzetu, tunataka uwe mwananzengo mwenzetu, tunataka uwe mwanajamii mwenzetu, tunataka uwe mwanamtaa mwenzetu, tunataka uwe Bwana mwenzetu katika nyakati hizi na wakati huu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, tunakuomba ukae nasi kwa jina la Yesu. Tunakuomba fanya makao yako ya kudumu pamoja nasi Bwana. Ishi na sisi siku zote, ukikaa na sisi siku zote, ukifanya kazi na sisi, ukishinda na sisi na watoto wetu, ukilala nasi, ukiamka nasi, ukituongoza, ukiishi nasi kama mwenzetu wa karibu sana kuliko wengine. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo tutendee haya. Baba Mtakatifu, kwa damu ya Yesu tunairudisha ardhi katika kumiliki kwetu Bwana. Tunatawala juu yake katika jina la Yesu. Ulipotununua kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, Ulitufanya kuwa wafalme na makuhani juu ya nchi ili tumiliki, nasi tunamiliki kwa jina la Yesu. Tunaiamuru ardhi isiruhusu uharibifu na maovu juu yetu. Tunaiamuru ardhi, ardhi tunakuagiza kwa jina la Yesu, tunakuagiza kwa jina la Yesu, usifunue kumbukumbu juu ya ubaya na uovu. Tumekwisha kusamehewa, tunakuamuru kwa jina la Yesu, tusapoti katika mema na mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Usitunze uharibifu ndani yako, usitunze mabaya ndani yako, usitunze uovu ndani yako, usiachilie mabaya, usiwe sababu ya tabia mbaya. Mahali hapa pasitajwe kwa watu kuwa na tabia mbaya, pasitajwe uovu wowote na ubaya wowote, pasitajwe kwa matatizo yoyote, kwa madhara yoyote, pasitajwe kwa uharibifu wowote, kwa jina la Yesu. Ewe ardhi, usiweze kuachilia mabaya na uharibifu. Usitunze uharibifu, usitunze uovu, usitunze mabaya, usiwe sababu ya kuachilia mabaya. Usiwe umeshikilia uharibifu na mabaya, usiwe umeshikilia laana, usiwe umeshikilia ubovu, usiwe umeshikilia uharibifu, usiwe umeshikilia mauti na kila mabaya kwa jina la Yesu. Hayo yote usiyatunze kwa ajili ya kizazi hichi. Ukahakikishe kizazi hichi kinapita salama, kizazi hichi kinaishi salama, kizazi hichi kinadumu salama katika jina la Yesu. Ndivyo tunavyokuamuru ewe ardhi. Sikia neno lake Bwana aliyekuumba na wewe. Alipotuumba alituambia tukutiishe wewe, maana alisema zeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Tumepewa kukutiisha. Tunakuamuru kwa jina la Yesu, ufanye tunachokuagiza leo, ufanye tunachokuelekeza leo, ufanye tunachokuelekeza ukakifanye siku zote kwa jina la Yesu. Usitunze uharibifu ndani yako, usibebe uharibifu ndani yako, usibebe uharibifu ndani yako, usibebe uharibifu ndani yako. Kila uharibifu ambao ulikaa ndani yako umeutunza kwa muda, ukauharibu wenyewe, ili usiweze kuharibu watu, usiweze kuharibu mali za watu, usiweze kuharibu nyumba za watu, usiharibu ndoa za watu, usiharibu watoto, usiharibu mabinti, usiharibu vijana watakao kuja kukaa kwa muda, watakao kuja kukaa siku zote, watakaohamia siku zote, au wanaokuja kukaa kwa muda, wanaokuja shuleni na kuondoka, wakawe salama, wakakae salama na kuondoka salama katika jina la Yesu. Wale waliojenga wenye miji wakae salama katika jina la Yesu. Waliokuja kwa ajili ya kuangalizia afya zao wakapone afya zao kwa jina la Yesu. Katangaze mema kwa ajili yao. Tunakuamuru kwa jina la Yesu, ewe ardhi, kwa jina la Yesu Kristo, ukatamke mema, ukataje mazuri, ukaseme mazuri, ukaseme baraka, ukawe baraka kwa watu, ukawe afya kwa watu, ukawe uzima kwa watu, ukawe amani kwa watu, ukawe usalama kwa watu, ukawe mafanikio kwa watu, ukawe ushindi kwa watu, katika jina la Yesu tunakuamuru na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila vibaya vilivyokuwa kwako tunaviondoa kwa damu ya Yesu, tunaviangamiza kwa damu ya Yesu, vikateketee kwa damu ya Yesu, vikafe kwa damu ya Yesu, visichipuke kwa damu ya Yesu, vitakapojaribu kusimama vikaanguke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Vinapojaribu kuongezeka visizidi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Visiendelee kuzaliana, visiendelee kukua, visiendelee kukua, visiendelee kuzaliana, visiendelee kukua kwa jina la Yesu. Tunasitisha uzao wake, tunasitisha uzao wake, tunasitisha kukua kwake, tunasitisha kuendelea kwake, vikapate kuisha kwa jina la Yesu. Vilivyofikia uzao wake ukawe mwisho, tunasitisha uzao wake, kila viharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi utawale wakati wote, mchana na usiku, tukamfurahie Mungu aliye hai. E ardhi, ukaandike mazuri, ukaandike kufanikiwa kwa watu, ukaandike kufanikiwa kwa watu kwa jina la Yesu. Andika kufanikiwa kwa watu, andika kuishi vyema kwa watu, Andika afya kwa watu, andika uzima kwa watu, andika uhai kwa watu, andika maendeleo kwa watu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana, umetusikia kuomba kwetu, tunakushukuru Mungu. Hatutaona vitu vya watu wako vikiharibika, hatutaona maisha ya watoto yakiharibika, hatutaona maisha ya wageni yakiharibika, hatutaona maisha ya wenyeji yakiharibika, hatutaona maisha ya wapitaji yakiharibika, hatutaona e Bwana uharibifu popote, bali mazuri na maendeleo na sifa njema itatangazwa juu ya eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Sante mwaminifu, sante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, amen.